Imechezewa ndio mnayoyaona. Kama hakuna haki, hakuna fadhila nyingine, hakuna amani, hakuna kujali utu, hakuna kujali uhuru, mambo yanakwenda kama yalivyokwenda. Haki ni alama ya utakatifu, ni alama. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni haki yenyewe. Kwa hiyo lazima turudi kwenye machimbuko, tufanane na Yesu, maana Yesu ndiye anayetuonyesha namna ya kuishi. Yesu ni haki, ufalme wake umepambwa na haki. Haki maana yake mambo ni sawa, yani tunapaswa tuishi kama mambo yalivyo kwenye mapenzi ya Mungu, katika moyo wa Mungu, katika mpango mtakatifu wa Mungu. Ndio maana ya haki. Haki ni sawa, yani ni sawa 50-50 haki. Hapa kuna haki. Kwa hiyo haki ni kufanya kwa kadiri ya mpango wa Mungu, kwa kadiri ya mambo yalivyo katika moyo wa Mungu. Sasa kama ukufanya kama yalivyo katika moyo wake na mpango wake, mengine yote yanayofuata ni disaster, tunaharibu tu. Naweza kuzungumza sana juu ya fadhila nyingine. Utapataje fadhila nyingine kama if you have not departed from justice? Hizo nyingine zitakujaje? Kwa hiyo ni vizuri pia kama vijana wa Kristo Katoliki mfahamu hizi fadhila za kimungu zina mtiririko. Zina mtiririko. Kama wewe una hofu ya Mungu, unamcha Mungu, ni lazima tu hapo hapo unakuwa ni mtu wa haki. Yaani unatamani kufanya kama Mungu anavyopenda, kama Yesu anavyopenda, kama kanisa linavyotoa utaratibu, kama taifa linavyotufundisha. Yaani ukianzia hapo kwenye haki, fadhila nyingine zinateremka. Utaanza kujali sana wenzako, kujali sana utu, kutunza sana utu. Utapenda amani, utapenda usawa, utapenda kuwasaidia wengine, generosity. Lakini bila haki hatuwezi kufanana na Yesu. Hatuwezi kufanana naye. Ni tabia takatifu na ya kwanza katika ufalme wake. Yeye mwenyewe ni haki, na sisi viungo vyake ni lazima tutawaliwe na haki, na fadhila nyingine ziteremke katika hiyo haki. Kumbe vijana wangu, ninawaomba nyinyi mnaopata bahati ya kukutana daima na walezi wenu na mnafundishwa mambo mbalimbali, msiyachezee, myachukue kama hazina ya kutembea katika safari yenu ya maisha. Mtasaidia sana na wengine na kuwafundisha pia. Wasiwe wanaongea tu juu ya mambo mengine ambayo kama hatukuanzia kwenye haki ambaye Mungu mwenyewe ni haki. Haki ni kwamba mambo yawe kama yalivyo katika mpango mtakatifu wa Mungu anayetupa mwongozo wa mataifa, mwongozo wa maisha. Yeye kila alichokiumba ametoa utaratibu. Haki yani mambo yawe sawa kama yalivyo huko ndani. Mwana Yesu anavyosema, aliambiwa mbona hujala? Akasema chakula changu ni kuyatimiza mapenzi ya Baba. Nenda kwenye Yohani sura ya 4 mstari wa 34. Wale wanafunzi walipokuja wakamwambia mbona huli? Akamwambia hapana, sina sababu ya kula. Chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba, ni kutenda haki, nifanye kama mambo yalivyo kwenye moyo wa Mungu, katika mpango wa Mungu kuhusu mimi. Hicho ndicho chakula changu. Unaona haki ilivyo na nguvu, eh? Sijui kama mnapokea. Haya, tumsifu Yesu Kristo. Muwe wana wa ufalme. Muwe wana wa ufalme na muishi fadhila, zawadi na tunu za ufalme wa Mungu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, na Mama Bikira Maria wasaidie, na Mtakatifu Yohani Bosco msimamizi na mwombezi wa vijana wasaidie. Tumsifu Yesu Kristo.